Mmeweza kufuzu hatua inayofuata. Bwana mwalimu, unaweza ukatuambia nini baada ya mchezo wa leo dhidi ya Uchizi Vunga?
Kwanza Baraka, tunashukuru mashabiki na wanachama ambao walikuja Benjamin Mkapa kwa wingi wao. Sio kazi rahisi ya watu ambao wamekuja ndani ya saa 8 uwanja umekuwa full house. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Baraka, nizungumza na wewe. Nilikwambia hawa hawana uwezo wa kuizuia Yanga anapohitaji jambo lake. Yanga anapohitaji jambo lake Benjamin Mkapa, hakuna klabu yoyote ya Afrika inaweza kumzuia. Alikuja National, kuna ubora wake Benjamin Mkapa, anafungwa na Cannavaro Benjamin Mkapa. Alikuja wale Servizadi hapa, tulihitaji bao 4 tukapata bao 4. Na leo tulihitaji kupata bao 2, tumekuja tumepata bao 2. Pamoja na imani zao za kishirikina, si ndio? Ambazo walizionyesha jana na amefundishwa na yule upande wa pili. Lakini huyu ambaye amemfundisha tumempiga mara 6 mfululizo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Jipigie makofi.
Jipigie makofi. Yaani haiwezekani mashindano ya CAF Champions League leo hii CAF wangetuuliza Yanga Sports Club mko wapi? Wangepataje vibe kama ile Benjamin Mkapa, watu 60,000 wamejaa kama Yanga ingewezekana katika mashindano ya CAF Champions League. Lakini ya kwanza tumetengeneza heshima katika nchi hii. Na mara mwisho kama Baraka unakumbuka nilikwambia hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo wameweka isibati katika mashindano ya CAF Champions League zaidi ya Yanga. Yanga anaenda group stage kabingwa barani Afrika mara 3. Simba hakuwahi kufanya hivyo katika ubora wao ambao mara 4 misimu 4 iliyopita. Kwa tukisema Yanga ndo kama kioo, Yanga ni kama baba au kama tunu ya taifa ya nchi hii, ndio inaonyesha njia vilabu vingine vinafuata. Sasa leo tumeenda kwenye CAF Champions League katika group stage. Ndio timu ya kwanza, na hii mweke vizuri. Timu ya kwanza za Tanzania kwenda CAF Champions League mwaka 2025-26 msimu huo ni Yanga Sports Club. Hiyo maana yake mwisave kabisa. Lakini vile vile lazima mfahamu baada ya Yanga kuingia katika group stage, maana yake wanaenda kwa ubora, anashika nafasi ya 7 kwa ubora, na ligi ya Tanzania tumepeleka nafasi ya 4 kwa ubora. Piga makofi kwa Yanga.
Piga makofi baba. Pigeni makofi.
Mwaga takwimu mwanangu. Lakini vile vile jambo la kipekee, hata kama Azam na Singida pamoja na Simba wasipofanya vizuri mwakani, kwa sababu Yanga ameingia group stage, tutabeba timu 4 tena mwakani. Huo maana yake ni mchango wa Yanga. Piga makofi kwa Yanga.
Piga makofi baba.
Sasa huo ubora ni ubora wa klabu hii ambao umeweka. Na ubora wa klabu hii tumesema tumeweka Yanga, tumezungumza tena, Yanga ni kama muasisi wa CAF Champions League. Sisi tumeanzisha haya mashindano ya CAF Champions League. Ingekosekana baba wa taifa akosekane katika sherehe ya uhuru, maana yake tafsiri yake, maana yake kuna CAF Champions League wangetuliza national. Wewe ambao muasisi wa CAF Champions League mbona upo? Wenzetu Wydad Casablanca, wenzetu Wydad hawapo, wenzetu ASEC wamepotea, wenzetu Mining Rangers ya Afrika Kusini wamepotea. Hao wote tulikuwa tumeanzisha CAF Champions League mwaka 98 katika group stage. Leo tumebaki wawili. Haiwezekani tukabeba tu wawili kama nembo ya CAF Champions League. Lakini cha kipekee, na hii ni heshima kubwa zaidi katika nchi hii, lazima tumshukuru GSM kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Mwaga takwimu mwalimu.
Piga makofi kwa GSM. Lakini vile vile ni lazima heshima na credit kwa rais wa klabu ya Yanga, kazi kubwa ambayo ameifanya. Leo mmeona Engineer Said, mwenyekiti wa vilabu vyote, mjumbe wa kamati ya utendaji wa mashindano. Piga makofi. Wananchi hamjaenjoy, mmeenjoy. Hilo ndo pira inaitwa pira la FIFA. Yaani haiwezekani klabu ya FIFA inakosea mashindano ya CAF Champions League. Umeelewa sio? Hiyo jambo la msingi kuliko, lakini kwa kipekee lazima tuambie sisi tunahitaji vile vile kuongeza juhudi baada ya mfadhili wetu kuleta fedha hapa mashabiki kuingia uwanjani. Lakini sisi wanachama inapaswa tulipe ada zetu za wanachama na tuwe na kadi za wanachama.